Ni siku nyingine tena ambapo tunakutana hapa AyoTV na millardayo.com katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimetufikia hapa mezani kwetu kwa siku ya leo ya Machi 5 mwaka 2019. Karibuni sana kwa ajili ya kupata habari mbalimbali ukiwa na mimi Alice Tupa kupitia magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na kwa siku ya leo ninaanza na gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti hili likiwa na habari mbalimbali na habari kubwa kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele inasema kwamba maswali 6 moto JPM, tukio la kutekwa Mo Dewji, awataka makamishna wapya polisi kumaliza kasoro zinazochafua sifa nzuri za jeshi lao. Ndio habari kubwa kwa siku ya leo kama inavyoonekana hapo, na habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Vile vile kuna habari inayosema kwamba JPM azungumzia uteuzi wa Kabudi Mahiga. Habari hii utaipata kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile kuna habari picha hapa inayosema kwamba mkasa ulioacha maswali, nyumba alimofichwa Mo Dewji baada ya kutekwa Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Ndio habari picha hii kama inavyoonekana hapa, nyumba hii kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Uhuru, na habari hii utaipata na kuendelea kwa kuisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine mbalimbali zinasema kwamba wapatikana watoto watano waliopotea kiajabu Geita wapatikana. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 6. Panga pangua ya Rais Dr. Shein ya mtoa jumla waziri wa fedha. Ni habari nyingine hii kama inavyoonekana kwa juu zaidi ya gazeti hili la Uhuru, na habari hii pia inaendelea kupitia ukurasa ndani. Ni habari zote hizo kwa siku ya leo na nyingine mbalimbali kupitia kurasa za ndani mwa gazeti la Uhuru. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili basi kwa habari zote hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru vile vile habari mbalimbali za michezo zinasema kwamba hesabu ligi kuu zaipa ubingwa Simba Yanga, kocha Azam FC asema bado wanasikilizia. Ndio habari kubwa ya michezo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru, na imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Vile vile Klopp wasingizia upepo, Simba JS Saoura wapewa mwamuzi mkali. Habari zote hizi za michezo basi unaweza kuzipata na kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Uhuru kwa siku ya leo. Mwananchi limeandika JPM aliamsha sakata la kutekwa Mo Dewji, ni baada ya kuhoji utendaji wa polisi kuhusu tukio hilo. Asema Watanzania si wajinga, wanajua kuchambua mambo. Vigogo kikaangoni akiwemo Kangi Lugola, IGP Sirro na Kamanda Mambo Sasa. Ndiyo habari kubwa kwa siku ya leo hiyo kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile habari nyingine inasema masuala ya JPM kuhusu taarifa za polisi kutekwa kwa Mo, kutelekezwa Mo Dewji ambaye ni Mo, kutelekezwa kwa watekaji katika eneo la Gymkhana usiku, watu walijiuliza aliendaje pale. Vile vile silaha kuachwa, hili ni swali jingine. Kitendo cha watekaji kuacha bunduki zao kwenye gari walipomtelekeza Mo. Je, hawakuogopa vikosi vya ulinzi wakiwemo polisi waliokuwa wakimtafuta Mo? Swali jingine, kunywa chai, tukio la kuonekana kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa akinywa chai na mtekwaji Mo baada ya kuachiwa huru usiku wa manane. Nyumba ya watekaji, hakuna mtu ambaye amepelekwa mahakamani licha ya kutolewa taarifa za kupatikana kwa nyumba inayodaiwa kutumika kumficha Mo wakati akiwa ametekwa na kupatikana kwa mtu anayedaiwa kuwa ndiye aliyekuwa akiwabeba watekaji. Ni maswali hayo mbalimbali ambayo yapo katika ukurasa huu wa mbele ya gazeti hili la Mwananchi, lakini habari hii inaendelea kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4, wa 21 na wa 22 katika gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Tukizitazama habari nyingine zinasema kwamba Dr. Kigwangalla awasubiri TAKUKURU wa Mbane Nyalandu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Siku 1312 za Edward Lowassa ndani ya Chadema. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5, lakini kuna habari unasema Shujaa Ruge Mutahaba amelala milele. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 2 na nyingine mbali mbali kupitia ukurasa wa mbele. Zote hizo utazipata kwa kupata nakala ya gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi, habari za michezo kwa siku ya leo. Habari zinasema ligi ya mabingwa, kocha Simba Sport Club ageukia Waarabu. Ni habari ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Lakini vile vile wadau wavunja ukimya utovu wa nidhamu ligi kuu. Zote habari hizi za michezo utazipata kwa kupata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo ya Jumanne.
Mtanzania kwa siku ya leo pia limetufikia hapa mezani kwetu likiwa na habari kubwa inasema kwamba JPM aibua maswali matano kutekwa Mo, asema Watanzania si wajinga, wanafahamu na wanajua kupima mambo, Sirro apewa maelekezo. Ni habari kubwa hii na maswali mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Basi unaweza kupata nakala ya gazeti hili kwa maswali haya kuendelea kuyasoma kwa undani zaidi. Vile vile bosi kampuni ya Mfalme OBC kizimbani kwa utakatishaji fedha. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Profesa Kabudi aanza kwa kutoa onyo, Mahiga aeleza ya mambo ya nje. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile serikali yaondoa kodi dawa za magonjwa adimu, lakini Simba kuifuata Sora na silaha 20. Ni habari mbalimbali hizo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania vile vile habari mbalimbali za michezo zinasema kwamba Yanga Sport Club sasa kuchaguana Machi 10, Simba kuifuata Sora na silaha 20, lakini Huda hataki kufanya mapenzi mwaka 2019. Ni habari nyingine hiyo pia kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Basi unaweza kupata nakala ya gazeti hili kwa habari mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Vile vile tunalo gazeti la Tazama, gazeti hili likiwa na habari mbalimbali, na moja kati ya habari kubwa kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele inasema kwamba baada ya Lowassa kurudi CCM, vurugu zaibuka Chadema. Chanzo kinatajwa kuwa ni Tundu Lissu, Saidi Kubenea, Anthony Komu waitwa mashujaa, Arusha Monduli, upepo wabadilika. Na kwa habari nyingine mbalimbali kupitia ukurasa huu wa mbele, basi pata nakala ya gazeti la Tazama kwa siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Tazama, habari za michezo zinasema kwamba japokuwa Azam FC na Yanga zinapewa nafasi ASFC, lakini utaipata habari hii kwa kupata nakala ya gazeti hili la Tazama kwa siku ya leo ya Jumanne. Tanzania Daima, sauti ya watu, vile vile kupitia ukurasa wa mbele limeandika Sumaye afichua siri Lowassa kurudi CCM, asema mafuriko mwaka 2015 hayakuletwa na yeye, atoa msimamo wake. Lazaro Nyalandu atoa ya moyoni. Ndiyo habari kubwa hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele inasema jeneza la Ruge la shushwa kaburini kidijitali. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 3. Sakata la Mo Dewji laibukia Ikulu, JPM washangaa mambo sasa kunywa chai na mtekwaji, Kabudi na Lissu waliamsha. Ndiyo habari kubwa nyingine hiyo kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini kuna habari nyingine mbalimbali kama zinavyoonekana hapo kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari hizi zote utazipata kwa kupata nakala ya gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo ya Jumanne. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima vile vile habari za michezo tukizitazama zinasema kwamba kituo kinachofuata ni Algeria, kikosi kupaa leo, kocha matumaini kibao. Vile vile habari nyingine inasema Serengeti Boys yaanza vibaya UEFA assist, lakini kocha Stand United yasema Simba inabebwa, Madrid hasira zote za El Clasico kwa Ajax leo. Basi unaweza kupata nakala ya gazeti la Tanzania Daima kwa habari mbalimbali kupitia ukurasa wake wa mbele na wa nyuma kwa siku ya leo. Tunaingia katika magazeti ya udaku na leo siku ya Jumanne tunalo gazeti la Uwazi. Gazeti hili likiwa na habari mbalimbali kama zinavyoonekana hapo kupitia ukurasa wake wa mbele, na habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema kwamba Ruge mazishi yake yameweka rekodi Bongo, mwisho wa enzi, Bukoba ya loa machozi, simanzi ya tanda kila kona. Ndio habari kubwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uwazi, na nyingine mbalimbali zote hizo utazipata kwa kupata nakala ya gazeti la Uwazi kwa siku ya leo. Katika ukurasa wake wa nyuma vile vile kuna habari mbalimbali kama zinavyoonekana hapa, na kwa ajili ya kuzisoma habari hizi zote basi pata nakala ya gazeti la Uwazi kwa siku ya leo. Tumalizie na magazeti ya michezo tukiwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na Bingwa, na tukizitazama habari za michezo kupitia gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo zinasema kwamba bunduki hii kutua Yanga Sport Club. Ni habari kubwa hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Vile vile kuna habari inasema kwamba kwa Yanga hii msijidanganye. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa pili. Tulieni Mwarabu Mwarabu kwao ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa ndani. Magufuli alianzisha upya sakata la Mo Dewji, lakini Tambwe atawatesa sana tu. Pepi ole watoana jasho kweupe. Ni habari mbalimbali hizo za michezo za kitaifa na kimataifa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti vile vile habari za michezo za kimataifa zinasema kwamba pressure, Klopp asingizia upepo mechi dhidi ya Everton, lakini Man United Liverpool zagongana kwa Isco. Zote hizi habari za michezo kupitia ukurasa wa nyuma utazipata.
Na kwa kuzisoma zaidi apata nakala ya gazeti hili la Mwanaspoti kwa siku ya leo ya Jumanne. Gazeti la Bingwa kupitia ukurasa wake mbele, habari mbalimbali za michezo zinasema kwamba Simba fuli mzuka yaifuata JS Saoura kibabe waahidiwa mamilioni waondoka na mpishi walinzi, Aussems asema hawaendi kizembe. Habari nyingine inasema Zahera afungia kazi KMC. Habari nyingine inaendelea kutoka ukurasa pili. Vile vile kuna habari unasema kwa heri Ruge, jasiri mwongoza njia. Habari inaendelea kupitia ukurasa ndani. Uchaguzi Yanga sasa Machi 10, lakini mwenyekiti awatuliza nyota Coastal Union. Du Klopp wasingizia upepo kuwazingua Goodison Park ligi ya mabingwa Ulaya. Zote hizi habari mbalimbali za kimataifa na kitaifa za michezo utazipata kwa kupata nakala ya gazeti la Bingwa kwa siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa, habari za michezo kwa siku ya leo za kimataifa zinasema kwamba weka niweke, Real Madrid yafikiria ubingwa Ulaya ya hapa kuendeleza ubabe, Dortmund kupindua meza ya Spurs kibabe leo. Vile vile sare ya piga biti ya upinzani England, Du Klopp wasingizia upepo kuwazingua Goodison Park. Sosha asema hao PSG wajiandae watakutana na surprise. Zote hizi habari za michezo za kimataifa nazo utazipata na kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Bingwa kwa siku ya leo ya Jumanne. Basi kwa siku ya leo tumefika tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.